Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Ameandika mdau mkuu wa soka Sanitizer TZ. Watu mnasiri sana jamani. Kwa jinsi nimeangalia highlights za Okra na nikaangalia highlights za Aziz Ki ambao wote kwa pamoja ni attacking midfielders, nimegundua kwamba Okra ni bora zaidi kuliko Aziz Ki. Kwa usajili huu ambao umefanywa na Simba kuinasa saini ya mgana huyu, nimepata jibu la kwa nini CEO wa Simba alisema kwamba Aziz Ki hakuwa sehemu ya mipango yao. Nimewaelewa, lakini kama wasingemsajili mchezaji kama Okra ningeendelea kuwalaumu. Sijamfuatilia sana, ila nimeangalia highlights zake nikagundua tu kwamba kwa ubora wa Okra Simba wamelamba dume. Anajua kupiga mashuti ya mbali, anajua kupiga mipira iliyokufa, ana spidi na anajua kumiliki mpira anapokuwa nao mguuni. Sio hayo tu, ana uwezo wa kupiga zile pasi za clinical finishing. Cheka kidogo. Lakini pia ana uwezo wa kurudi na kukaba pale timu inapokuwa inashambuliwa. Kuhusu bosi, hata asiposajiliwa hapana shida. Kuhusu holding midfielders, sina shaka na uwezo alionao Sadio Kanouté na Mkude, ambapo unaweza kupata super sub kama Akpan pamoja na kiungo Punda. Ukiangalia kwa umakini hapa Simba imeshakamilika, bado tu kupata super sub upande wa striker. Anahitajika striker mmoja tu, wana Simba waweze kuenjoy. Kwa kiwango alichonacho Okra huko alipotoka, akiendelea hivi hivi unyamani, rasmi nitamvua Chama kuwa mwenyekiti wa soka burudani na Okra atakuwa mwenyekiti, huku Chama nitampa ukatibu mkuu. Mjumbe wa kamati ya soka burudani nitampa Moses Phiri. Akaongeza kwa kuandika Yanga 0 Simba 5, ngao ya jamii. Okra dakika 4, Moses Phiri dakika 23 na dakika ya 65, Chama dakika 89, Sakho dakika 92. Lakini vile vile aliongeza kwa kusema Yanga wanajialishia uwanjani. Kufuatia ujumbe huu, ndugu mtazamaji, huyu aliandika ni kama ni mdau wa soka. Ujumbe huu umetoka kwa mmoja kati ya wadau wa soka nchini. Ndugu mtazamaji, wewe kama wewe una maoni gani juu ya alichokiandika huyu Sanitizer TZ? Binafsi unaonaje kati ya uwezo wa Okra lakini ukilinganisha na uwezo wa Aziz Ki ambaye kwa sasa ni mchezaji rasmi kabisa wa kikosi cha Yanga kuanzia sasa, ukiangalia kwamba tayari ameshasajiliwa na tayari ameshakuwa mwananchi. Je, ndugu mtazamaji, una maoni gani juu ya kilichoandikwa na mmoja kati ya wadau wa mpira hapa nchini? Ndugu mtazamaji, toa komenti zako hapo chini. Na je, unazungumziaje kuhusu dabi ambayo inaenda kutokea siku za usoni hapo ya ngao ya jamii? Zimebaki siku chache sana. Je, ndugu mtazamaji, una maoni gani? Unahisi Simba watatoka au je Yanga watatoka au itakuwa draw? Kwa hiyo dondosha komenti zako hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.